Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, amesema kutokana na kuenea kwa taarifa zisizo rasmi kumepelekea kujengeka kwa chuki katika jamii na sasa linakaribia kuharibu hali ya ulinzi na usalama kwa wananchi wengine.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya na mkoa wa Geita wakihusisha na tukio la kifo cha Mawazo. Jambo hili halikubaliki na ninawatahadharisha wananchi kutojihusisha na uhalifu wa namna hiyo, kwani vyombo vyetu vipo makini na ulinzi umeimarishwa, na ninawaomba wananchi wa Geita kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa za uhalifu. Lakini pia niwakumbushe kuwa ni kinyume na vitabu vyote vya dini zetu kwa mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzake, na ni kinyume cha sheria.
Ameongeza kuwa baadhi ya watu wameenda mbali zaidi kwa kuandika katika mitandao ya kijamii kuhamasisha wananchi kubeba zana za jadi kipindi cha kuaga mwili wa marehemu Mawazo.
Msiba ule utatakiwa upelekwe wapi? Upelekwe nyumbani kwake ambapo ni Chikobe. Hakutakuwa na shamra shamra zozote zile kama as if kama ni kifo cha kiongozi wa kitaifa ambacho kitaruhusu kuwepo kwa shughuli za kuaga mwili wa marehemu katika maeneo ya public, sababu kwa kufanya hivyo maanake ni kuzorotesha hali ya usalama mji wetu. Lakini pia katika Facebook hiyo mtu mmoja amecomment vibaya, amehamasisha watu wachukue sime, mikuki, panga, mishale, pinde na aina zote za silaha za jadi kwenda kwenye mapambano, na kwamba hawatakubali kwamba kamanda au wasikubali kushindwa. Hiyo ni uchochezi ambao kwa kweli ni kitu cha hatari sana, na naomba swala hilo watu wote tulifahamu kwa vizuri.
Na wakazi wa Geita wanaona kuwa ni vyema hatua za haraka zikachukuliwa kuzuia machafuko, lakini pia jeshi la polisi lifanye kazi yake kuhakikisha wanawakamata wahusika waliofanya tukio hilo.
Niseme kwamba huyu mtu ameuawa katika mazingira ambayo ni ya kisiasa. Hata sisi vile vile tunahofia usalama wetu mpaka saizi. Tunaiomba jeshi la polisi lichukue hatua, liwakamate wahusika, kwani wapo wanatajwa, na kama wanatajwa wakamatwe, wafikishwe kwenye mamlaka husika ili kuilinda amani.
Watu waage mwili kwa upendo, sio kwamba kuaga mwili kunaleta tafaruki fulani. Ni kweli kwamba serikali ijipange kuweka ulinzi wa kutosha tu kwamba fujo zisitokee.
Mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie ameliagiza jeshi la polisi kufanya haraka uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wanaweka mfumo mzuri na kufika kwenye matukio kwa haraka pindi wanapopata taarifa.